Ukiwauliza wale wanafanana na kuunda serikali pale, waziri wa fedha nani hasa? Ukiuliza utasikia nitabeba vyote, ulinzi, sheria na fedha. Iringa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwonyeshe rafiki yako vidole vitano hivi. Dr. Samia Suluhu Hassan! Dr. Samia Suluhu Hassan! CCM oye! Walianza pale Mbeya, nikasema hapa mlikuwa na bonanza. No. Sisi tukafunika Chama cha Mapinduzi. Wakaja hapa Mufindi, Mafinga, walipata watu 29. Jana simuliona tulivyofunika Mafinga? Kwa hiyo leo hapa Iringa mjini tunapongeza kwa mahudhurio mazuri. Kwa hiyo ngoja tusubirie kituko cha kesho, na wenyewe wanajipanga kwa sababu maandalizi wanaoendelea nao wamefemea shilingi milioni 6 hawana. Kwa hiyo wanaendelea huko na bakuli, lakini hata kubadilisha tarehe ya mkutano manake kule mambo mabaya. Bajeti niliona wamefemea milioni 6. Kwa hiyo wanafanya kesho, tujiandae kwa vituko, lakini huu ndo mkutano wenye heshima. Jipigieni tena makofi wana Iringa. Tupo katika ziara, lakini katika mikutano tunaopita kwa mkoa wa Iringa hatujaja rasmi. Katibu mkuu na sekretari tumefanya ziara katika mikoa 20. Tulikuwa tumebakisha Iringa, Morogoro, Pwani, Tabora, Mara na Dar es Salaam. Lakini kwa kuwa nimekuja, naomba wenye viti wa wilaya niwaahidi tutakuja katika wilaya zenu. Ndugu zangu, kubwa, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuwashukuru sana wana Iringa kwa ushindi mkubwa mliotupa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa takwimu, mmeshinda mitaa yote, mmeshinda vijiji, mmeshinda vitongoji kasoro kitongoji kimoja. Jipigie makofi tafadhali.
Salema,
Iringa inaingia katika orodha ya mikoa mliofanya vizuri sana katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Iringa ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Hatukuwa na doa. Aliyetia doa Msigwa akawa mbunge na yeye yuko CCM. Kwa hiyo na uhakika Iringa inarejea katika historia kwamba Iringa ni ngome ya chama cha.
Ushindi tuliopata ni ushirikiano mzuri wa viongozi wa chama na serikali katika kuwatumikia wananchi
Za CCM kupata ushindi wa kishindo.
CCM kupata ushindi wa kishindo. La kwanza ni utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, miradi mingi imetekelezwa. Ukimsikiliza kila mbunge hapa angepewa nafasi aseme, tungekesha. Ungemsikiliza mkuu wa wilaya yenu, tungekesha. Ungemsikiliza kamisa wenu mkuu wa mkoa, tungekesha. Kwa hiyo wananchi wanatambua kazi nzuri zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia, ndio maana wakatuamini na kutupa ushindi wa kishindo. Mimi siongelei kila mradi kwa sababu katika nchi hii mimi na Serukamba tulikuwa bunge. Najua mimi kwamba Dr. Samia anaingia katika rekodi za marais waliopeleka hela nyingi ya maendeleo kuliko awamu yoyote. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani Dr. Samia kwenye kila kijiji ana alama yake. Inawezekana ikawa ni shule, inawezekana ikawa ni zahanati, inawezekana ikawa ni maji. Kila mahali Dr. Samia Suluhu ana alama yake. Wenzetu hawa kama alivyosema Msigwa, hawana sera mbadala. Wao ni kutukana tu, lakini ni wepesi sana wa kusahau. Hapa Iringa kwa miaka mingi tulikuwa tunaongea, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya hapo, nikiongea na Masenza, nikiongea na wengine wanasema tunataka nani upanuzi uwanja wa Iringa. Wameongea miaka yote, lakini chini ya Dr. Samia amethubutu na ameboresha uwanja. Leo ndege wiki, yani hata hilo la ndege kwamba zinakuja, wao wameziba masikio, yani watajifanya hamna. Kwa hiyo hilo tu la ndege linarahisisha, sio linarahisisha usafiri na biashara. Wafanya biashara wakienda Dar es Salaam wakafunga mizigo itakuja, watafanya biashara, mzunguko wa pesa utakuwepo, utamkuta bodaboda, utamkuta mamalishe. Wenzetu hawa hawaoni. Maji, mimi nilikuwa naibu waziri wa maji, najua changamoto. Hali ni tofauti. Kule walipinga habari ya ndege, lakini wanapanda. Walipinga habari ya SGR, akina Heche, akina Mnyika, akina Mrema wakawa wanapanda, alafu wanaweka kofia hapa wasionekane. Lissu wanapanda. Ukimuuliza anasema unategemea nifanye nini? CCM oye! Unategemea nitumie usafiri gani? CCM oye! Kwa hiyo mambo mengi yamefanywa, na sisi tunaamini wananchi wana imani kubwa ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana wakatuamini wakatupa kura za kishindo. Lakini lingine, Wananchi wanapenda amani na utulivu. Uongo kweli? Chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan nchi yetu imetulia. Uongo kweli? Nchi zingine mmeshuhudia hivi karibuni wanakuja kufanya vikao hapa, wanaichukulia Tanzania kama mfano. Kwa hiyo nchi yetu imetulia, na mimi nataka niwahakikishie Chama cha Mapinduzi ndio muasisi wa amani na tutaendelea kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Baada ya serikali za mitaa, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili ushike dola lazima ushinde na uchaguzi mkuu. Nataka niseme, tukielekea katika uchaguzi mkuu, Chama cha Mapinduzi kimejipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu, na tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua mbalimbali alizozichukua za kufanya maboresho ya sheria za uchaguzi. Tunaye rais msikivu, rais mwenye hekima, Dr. Samia Suluhu Hassan. Wadau walipoanza kulalamika kwamba tunahitaji mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, akawasikia. Na hapa naomba mnisikilize vizuri. Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda kikosi kazi Profesa Mukandala ili kupata maoni. Kikosi kazi cha Profesa Mukandala kilifanya kazi kwa mwaka mmoja. Kikosi kazi kikaita vyama vyote vya siasa, kikaita viongozi wa dini, kikaita asasi za kiraia, wote walienda. Lakini katika vyama vya siasa, vyama vyote mnavyovijua vya siasa vilienda, kasoro Chadema. Wao wakasema sisi ni wakubwa, sisi hatuwezi kwenda kwenye kikosi kazi. Wakakataa. Wao wakasema tunataka kwenda kwa makamu mwenyekiti wa CCM. Wakati yule Comrade Kinana akawasikiliza. Kikosi kazi kilipomaliza kazi, kilikabidhi taarifa kwa Mheshimiwa Rais. Ilipokelewa mubashara na Mheshimiwa Rais. Akati anapokea akasema tunafanyia kazi. Akachukua taarifa ile ndani ya serikali, wakatengeneza mswada kwenda bungeni. Lakini swala la katiba mpya alituhoji kwamba je, wadau, tutumie katiba hii tufanye maboresho au tutumie rasimu ya Warioba au tuanze upya? Maana yake ni kwamba CCM iko tayari kwa mchakato wa katiba mpya, lakini tunaanzia wapi? Na wenzetu hawa wanaamini katiba inaweza katengenezwa kwa dakika. Yaani kama unapika ugali, yani unatenga chungu hapa, maji, unapika keki, unatoa ugali. Katiba mpya ukiwauliza wao, wanaangalia mambo yanayowahusu wao kuingia madarakani. Hawajali wananchi, hawajali wafugaji, hawajali wakulima, hawajali watu wowote. Ndiyo maana ya katiba mpya wanaoongelea wao, na ndio ambao wameingia mkenge wa no reform no election. Huo ni mkenge, yaani wameingia kwenye shimo.
Kwa sababu akili yao, katiba mpya wakiamka, namna gani tunaingia kwenye madaraka. Lakini mfugaji, haki za kiraia, hiyo sio issue yao. Sisi tunataka kuingia madarakani. Kwa hiyo muswada ukapelekwa bungeni. Waliposikia unapelekwa bungeni, kamati ya bunge chini ya mbunge wa Madaba Kizito Mhagama ikaanza kukusanya maoni. Wananchi na asasi na watu wengine 1702 walitoa maoni, na Chadema walitoa maoni, walikimbia kule wakawahi bungeni wakatoa maoni. Ndipo bunge likatimiza kazi yake, tukapata sheria mbili. Sheria ya kwanza ni kuanzishwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Jina la zamani ilikuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa maana hiyo tutakuwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katika sheria hiyo ya kuanzishwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaeleza namna ya kuwapata wajumbe wa tume hiyo. Zamani rais alikuwa anateua wajumbe, lakini sasa hivi kwa sheria hiyo wajumbe itabidi waombe. Yaani hata Iringa huku kama una sifa waomba, wajumbe waombe. Kutakuwa na kamati ya usaili chini ya mwenyekiti jaji mkuu akisaidiwa na jaji wa Zanzibar. Kutakuwa na katibu wa tume ya utumishi wa mahakama. Watu wataomba, majina yale yanafanyiwa usaili, yanapendekezwa kwa ajili ya uteuzi. Hayo ni mabadiliko makubwa sana. CCM oye! Sheria hiyo inaeleza namna ambayo mtu umemteua, namna ya kumtoa. Zamani ulikuwa unaweza ukamtoa, sasa hivi hapana. Kuna mchakato wake kupitia kamati mpaka wajiridhishe ndio atoke. Wanataka kitu gani hawa? CCM oye! Sheria ya pili ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sheria hii, jambo la kwanza, inaeleza kwamba uchaguzi utasimamiwa na watumishi waandamizi wa umma na sio wakurugenzi kama zamani. Sheria hii inaeleza pia hakuna kupita bila kupingwa. Wanataka nini hao? Utasikia tumechoka sisi watu kupita bila kupingwa. Nani kakwambia watu watapita bila kupingwa? Utasikia sisi tumechoka watu engua engua. Nani kakwambia wataenguliwa? Utasikia na kesho watakuja hapa, hatuwezi kuingiza timu sisi, tumechoka uchaguzi kusimamiwa na wakurugenzi. Nani kakwambia utasimamiwa na wakurugenzi? Kimsingi hawana hoja. Mabadiliko yamefanyika, uchaguzi utafanyika. Na nataka niseme, yani wanahisi labda kama tunawabembeleza hivi. Mimi nasema, nimewambia Mbeya, nyie mkiamua kususa uchaguzi shauri lenu. Sisi tutaendelea na uchaguzi.
Uchaguzi huu upo sio kwa matakwa ya CCM. Uchaguzi huu upo kwa matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa, hebu muangalie hii katiba yenyewe tulionao leo, wanataka kuikanyaga. Hiyo mpya wataitekeleza? Hiyo katiba yao ibara ya 4, mimi nimeisoma ya Chadema, kwamba Chadema ibara ya 4 itashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ili kushika dola. Ya kwao wameshaikanyaga. Wakija waulizeni ibara ya 4 inasemaje, wawasomee hadharani, hawatosoma. Kwa hiyo sijui wanamaanisha nini. Chama ambacho kina mwenyekiti ni mwanasheria, anaijua katiba ya Jamhuri ya Muungano, kwamba madiwani tulionao sasa hawawezi kuendelea, lazima wachaguliwe kila baada ya miaka 5. Iko wazi na mwananchi wa kawaida anajua hilo. Uongo kweli? Wabunge tulionao leo wanatakiwa wakae miaka 5, baada ya hapo wao wanataka tufanye nini? Rais anatakiwa akae miaka 5 ufanyike uchaguzi. Wao wanamaanisha nini? Nataka niwahakikishie CCM ni chama imara, ni chama kinachojali demokrasia, hakitaweza kuacha kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatutaki kuzidisha miaka 5 tu ambayo inasemwa katika katiba. Kwa hiyo wao kama wamechoka, hawaingizi timu, shauri yao wapumzike huko. Vyama vingine vipo vitashiriki na CCM, na sisi tuko tayari kwa uchaguzi. CCM oye! Kuonyesha namna ambavyo CCM tumejipanga, hata jambo hili la kumpata mgombea urais na mgombea mwenza mapema, na hiyo ndio iliwapa hofu. Wanamuona Samia hivi, huyu Samia kwa mambo aliyoyafanya tunashindana naye kweli? Sasa hivi kule ukiwauliza, je, mgombea urais hivi anaweza kuwa nani kwa mfano mkishiriki uchaguzi? Hivi ukiwauliza wale wanafanana na kuunda serikali, pale waziri wa fedha nani hasa ukiuliza? Utasikia nitabeba vyote, ulinzi, sheria na fedha. Pale waziri wa mambo ya ndani nani? Hawafanani, hawana uwezo huo. Wameogopa, wameogopa kuingiza timu uwanjani. Lakini simaanishi dabi ya tarehe 8. CCM oye! Wananchi mpo? Wananchi mpo? Wananchi wenzangu mpo? Nimewasikia wananchi mpo. Siongelei dabi. Ubaya ubwela mpo? Simba oye! Hiyo ndo Tanzania ya furaha bwana. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, marekebisho yamefanywa ni mengi, na uchaguzi tunaufanya kwa sababu ya takwa la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zipo sababu zinazofanya Chadema wasiwe tayari na uchaguzi. Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Kangekuwepo kale kawi Aliyuyu, aliyuyu, aliyuyu. Ah, hamjanipigia kale. Aliyuyu eh? Aliyuyu eh? Ah. CCM oye! Sababu ya kwanza, hawajawa na maandalizi, hawana hela ya uchaguzi. Huo ndio ukweli. Hapa hata mkutano ndio maana nimesema wanatakiwa milioni 6 ndio wanahangaika hivi. Utaweza uchaguzi mkuu? Sababu ya pili ni mgogoro mkubwa uliopo ndani ya chama chao. Wamenyukana sana kwenye uchaguzi. Kambi mbili zinahasimiana. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana umeona ile kesi ya Njombe, mmenisikia eh? Heche ameenda kule, bausa wake kampiga kofi, kampiga ngumi mama wa watu, katibu mwenzangu wa uenezi wa Bawacha. Lakini Chama cha Mapinduzi kwa sababu kinaongozwa na 4R, kwa niaba yenu, juzi baada ya kutoka hospitali tumemwezesha aende kwa matibabu zaidi kule Peramiho kwa ajili ya check up zaidi. Na leo asubuhi nimeongea naye, amenishukuru kwa harambee iliyofanywa jana, na leo tena nimemtumia 1,600,000 za harambee zilizofanyika Mafinga. Wenezi lazima tusaidiane, au sio? Kwa hiyo mwanamama watu wamempiga, wamemdhalilisha, na hakuna kiongozi wa Chadema yeyote aliyeenda kumuona. Lakini Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa na kamati ya siasa wameenda nyumbani kumjulia hali. UWT wameenda kumjulia wao hapana, kwa sababu vita ni kubwa sana ndani ya chama. Kingine kinachowatafuna ni hili walilolianzisha la no reform no election. Kuna watu wanataka udiwani, kuna watu wanataka ubunge, kuna watu wanataka viti maalumu. Kwa hiyo hao wenye nia hiyo na wafuasi wao wamegawanyika. Tarehe 3 wamewaita waende kukaa nao. Lengo la kwanza lilikuwa la kificho kwamba tunawaita kwanza, nyie mnaonekana mna uchumi, mchangie chama. La pili, anzeni angalau maandalizi madogo madogo. Walipogundua hiyo ajenda itameza hii walionayo, juzi tangazo likatoka, asiyetaka kuelewa no reform no election atoke katika chama. Mimi nimewaomba wanachadema wenye ndoto za kuwa madiwani, viti maalum na ubunge, vyama vya siasa Tanzania viko vingi, nendeni huko, kuna milango ya kutimiza ndoto zenu. Na wengine kama hawa ambao tumewapokea leo, karibuni mtimize ndoto zenu. CCM oye! Ili kujua chama hiki kinaenda zigizaga, nimemsikia makamu mwenyekiti mtani wangu John Heche anasema tukishika madaraka tutakomesha betting kwa vijana wa Tanzania. Nikasema huyu anaota, si umesema uendi kwenye uchaguzi, dola utaipata wapi? Msigwa, umewasikia rafiki zako? Eti tukishika madaraka tutakomesha betting. Namwambia John Heche, betting unakomesha, uendi kwenye uchaguzi, utapewa dola na nani? Na utakomeshaje betting wakati chama chako hakiko kwenye uchaguzi na hawezi kushinda kwa sababu hamjajipanga?
Kwa hiyo unaweza kuona watu wanavyoota. Yaani ameamka tu, tukishika madaraka sisi tutakomesha betting. Tutajie kwenye ilani, mnayo? Mmeandika ilani? Mkitujibu ndio, kwa maana yake nyie kumbe mnataka kushiriki uchaguzi. Unakomeshaje wewe huko madarakani na ushiriki uchaguzi? Jamani, mwaka huu mtasikia vituko vingi. Na sisi tunawaacha kesho muenjoy vituko. Lakini najua mkutano wa kesho utakuwa ni kumtukana tu Makalla. Makalla, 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 Makabala. Ni matusi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, lakini ukitetea na kuwa na chama ambacho kinakubalika kwa wananchi kwa kuwapelekea sera nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Ndio kazi ya uenezi. Leteni mawe tu kwangu, leteni, leteni, leteni. Niko tayari. Na kesho hapa mtashuhudia Makalla, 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 Makalla. Kama itakuwa na wauzi kaeni nyumbani. Lakini najua story ya kesho ni hiyo. Na mimi niko tayari kwa sababu ndo kazi yangu hiyo. CCM oye! Kwa hiyo akija kesho na reform za no reform zile, nimeshaeleza reform zimefanyika za kutosha. Hawa watu wote, Tundu Lissu alikuwa mbunge kule Ikungi kwa miaka 10. Heche alikuwa mbunge. Msigwa alikuwa mbunge kwa sheria zile, lakini leo kumeboreshwa. Kwa nini unaogopa kuingia kwenye uchaguzi? Ndio maana nasema zipo ajenda za siri. Hawana hela, hawana maandalizi, wana mgogoro mkubwa, hawana mgombea urais, yani ni shida tupu. Kwa hiyo hayo hawezi kutoka nayo, wameokoteza hili ndio wanaendelea nayo. CCM oye! Sasa ndugu zangu, naomba nitoe ahadi kwa Chama cha Mapinduzi kuelekea katika uchaguzi mkuu. Tunawaahidi mambo yafuatayo. La kwanza, CCM iko tayari, tumejiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Hiyo ndio ahadi yetu ya kwanza. Ndio maana nafasi ya urais, mgombea mwenza tayari. Sasa nilisikia Mnyika eti juzi, kwanza watuambie kwa nini walifanya uchaguzi wa Samia mapema. Chama chako hiki wewe, yanakuhusu wewe? Katiba gani inayosema kila mgombea atateuliwa wakati? Kuna vyama huko vinateua wagombea mwaka mmoja kabla. Uongo kweli? Ujua amechanganyikiwa. Eti watuambie kwa nini walifanya uteuzi mapema. Chama chako hiki, kwa sababu hana mgombea urais. Kwa hiyo wameshikwa na wasiwasi. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa uchaguzi, na lengo letu kama chama cha siasa ambao lengo ni kushika dola kwa kushirikiana na wananchi wa Tanzania, kwa kutuelewa, kwa kuridhika na kazi nzuri, tunaamini kata yote, yote yatakwenda Chama cha Mapinduzi. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba Iringa yote itakuwa ya kijani, kata zote zitakuwa za kijani, yote yatakuwa ya kijani? Jipigieni makofi tafadhali.
Inapendeza, natekeleza, inapendeza, natekeleza.
CCM oye! Ahadi ya pili, kwa maboresho yaliyofanyika ya sheria ya uchaguzi, ya Tume Huru ya Uchaguzi, Chama cha Mapinduzi tunaamini kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na haki, na atakayeshinda kwa haki atangazwe mshindi.
CCM oye! Ahadi ya tatu, tunawaahidi kwa mambo mazuri yaliyofanyika ya maendeleo, ya miradi mingi mizuri iliyofanyika inayowagusa Watanzania, tunawaahidi tutawaletea ilani nzuri itakayokonga nyoyo za Watanzania. Ilani inayokuja, tumefanya utafiti wa kutosha, tunaelewa mahitaji ya Watanzania, na ilani hiyo itakapotoka itakubalika, itapokelewa vizuri. Tunawaahidi ilani nzuri. Tumeanza na kauli mbiu kazi, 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 tunasonga. CCM oye! Ahadi ya nne, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Uchaguzi wa serikali za mitaa tumeshinda kwa sababu CCM mbali ya utekelezaji wa ilani vizuri, lakini iliteua wagombea wazuri. Tunawaahidi tutawaletea wagombea wazuri wanaokubalika katika nafasi za udiwani na ubunge. CCM oye! Ahadi nyingine, Chama cha Mapinduzi katika kufanya kampeni na siasa tutatumia 4R za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya kampeni za kistaarabu. Sisi ni chama kiongozi, tutakuja na mipango, tutakuja na ilani, tutakuja na mambo mazuri yaliyofanywa, yatakayofanywa. Kwa hiyo hatuna haja ya kufanya kampeni chafu, tutafanya kampeni za kistaarabu. CCM oye! Ahadi ya mwisho, Chama cha Mapinduzi kinaamini maendeleo tulionayo, mafanikio tulionayo yanatokana na nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Uongo kweli? Ahadi yetu, Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kabla, wakati na baada ya uchaguzi nchi yetu inaendelea kuwa salama. Tunasema no, bora tutofautiane kwa itikadi, tutofautiane kwa mtazamo, lakini baada ya uchaguzi hatuna Tanzania mbadala, hatuna Iringa nyingine. Tanzania yetu ni hii. Na ukiwaona watu wanaosema kitachafuka, kitachafuka, familia yake iko huko, hana mtoto hata mmoja hapo. Ukisikia tutakinukisha, waangalieni sura zao, familia zao ziko huko, mmoja iko Canada, mwingine Marekani. Kwa hiyo tunajua. Kwa hiyo Watanzania tunawaahidi tutaendelea kudumisha amani na utulivu. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, wakati namaliza, niwashukuru sana kwa mwamko wenu, kwa mapokezi yenu, kwa utulivu wenu. Huu ni mkutano ulioandaliwa kwa heshima kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Hapa hamjasikia matusi, tumeeleza tuliyoyafanya, tumewafafanulia juu ya mabadiliko, tunawaeleza yajayo kwamba yanafurahisha kupitia Chama cha Mapinduzi. Nyie ni mashahidi. Nikiwa Mbeya nimepokea wanachama 50. Leo hapa Tunampokea katibu wa jimbo, mmemuona alivyosema maneno makali, amerejea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uongozi wa CCM, tengenezeni utaratibu wa kumpatia kadi yake ili na yeye aongeze jeshi la kukipigania Chama cha Mapinduzi. Naomba nimshukuru sana Mchungaji Msigwa. Msigwa ni rafiki yangu sana, ni mtu mkweli na ukweli wake ndio uliomtoa Chadema. Ni mtu ambaye anapolisimamia jambo analisimamia. Amenihakikishia ili mradi nimekuja Chama cha Mapinduzi, Iringa hawana chao, hawa Chadema. Amenihakikishia, ana hasira. Ameniambia hawatapata udiwani, atapata ubunge katika mkoa wa Iringa na kanda yote ya Nyasa aliyokuwa akiongoza yeye, atasimamia CCM ipate ushindi wa kishindo. Na walivyo waongo, walikuja na adaa ya ratiba, wakasema tunaanza kampeni yetu ya no reform no election mkoa wa Mbeya, na hapo tutawapokea viongozi waandamizi wa Chadema waliowahi kuhama. Wana hitimisho itakuwa Iringa tarehe 29. Waliandika wenyewe, wamebadilisha kwa sababu nimesema wanatafuta hela bado. 29 tutawapokea na viongozi wengine. Yani walikuwa wanamtarget Msigwa, uongo. Kwa hiyo leo Msigwa anaendelea kuwaumbua. Mbeya tumepiga mkutano, wamemwona Msigwa wameogopa. Leo hapa Msigwa akapiga mkutano. Kwa hiyo waliokuwa wanatarajia kwamba Msigwa atapokelewa, hamna kesho. Msigwa ni wa Chama cha Mapinduzi,
Makofi kwa CCM, makofi. Makofi kwa CCM, makofi. Makofi kwa CCM, makofi. Makofi kwa CCM, makofi.
na mikutano yao imedorora. Nimefuatilia, Mbeya ilikuwa kituko, Mafinga kituko, Nkasi kituko. Na yule bwana mtani wangu napenda kumuigiliza sauti yake kwa sababu ndugu yangu. Alienda kule Nkasi, kabla hajaenda alisema yule mbunge wa Nkasi ni wa kupewa. He, kapewa lisamaki. Hey, anachekelea. Kuanzia hapo akasema aida ni mbunge halali. Wakati wanatangaza walisema tunaenda kuandaa umma. Umma unaandaliwa uko wapi? Siuoni unaoandaliwa. Nimewauliza jana akina Heche, kupiga wafuasi wenu ndio kuandaa umma? Kumpiga Sigrada ndio kuandaa umma? Hajanijibu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaeleza namna hawa wenzetu ambavyo wamepoteza mwelekeo. Na mimi nahitimisha kwa kusema hatuwabembelezi. Uchaguzi utafanyika, na ukifanyika na wasiposhiriki ndo mwanzo wa Chadema kutokuwa tena chama kikuu cha upinzani Tanzania. Kitaibuka chama kingine, na ndugu yangu yule anaingia katika rekodi ya kuua chama cha Chadema. Maana yake sasa kitatokea chama kingine, kitapata madiwani, kitapata wabunge, kitakuwa chama kikuu cha CCM oye!